Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Good morning once again. Welcome to our program, Workers' Prayer.
Habari za asubuhi tena, karibu kwenye kipindi chetu cha maombi ya wafanyakazi.
Today's topic is Everything is Possible.
Mada yetu ya leo ni kwamba kila kitu kinawezekana.
See what God said to Moses.
Hemu ona kile Mungu alichomwambia Musa
When Moses was in doubt,
pindi Musa alipokuwa katika mashaka,
in Exodus chapter 3, verse number 6.
Kutoka 3 mstari wa 6.
Moreover, he said, I am the God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob. And Moses hid his face, for he was afraid to look upon God.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akafunika uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
So you see what God was doing with Moses here,
Kwa unaona Mungu alichokuwa anafanya na Musa hapa, kumpatia uhakika
to give him assurance that as he was going to work with him,
kwamba kama anavyoenda kufanya kazi naye
he is going to make it,
atakwenda kuweza,
because he identified himself to Moses
kwa sababu yeye mwenyewe alijiwakilisha kwa Musa
as the father of these three men,
kama baba wa hawa wana watatu, ambao kwa kupitia wao
that through them he made the impossible to become possible.
alifanya yasiyowezekana yawezekane.
In other words, he was saying to Moses, with you also this situation is going to be possible.
Kwa maneno mengine alikuwa anamwambia Musa, kwako wewe pia hii hali itakwenda kuwezekana.
And that is for me and for you, my friend.
Na hiyo ni kwa ajili yangu mimi na wewe rafiki.
The God we believe in is the God of Abraham, is the God of Isaac and Jacob.
Mungu tumwaminie ni Mungu wa Ibrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo.
The God who made the impossibles in their life to become possible,
Mungu alofanya asiwezekana maishani mwao yawezekane,
he will make our impossibles to become possible.
atafanya asiwezekana yetu yawezekane.
Yeah, that situation that makes you cry,
Hiyo ile hali ambayo inakufanya ulie,
that situation that makes you complain, that situation that is very huge in front of you,
ile hali inakufanya ulalamike, hali ambayo ni kubwa sana mbele yako, fanya kazi na Mungu,
work with God. He will do the impossible to become possible.
atafanya asiwezekana yawezekane.
After this short break, we are praying.
Baada ya maombi mafupi tutaomba.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water.
Well, now we are back with a moment of prayer.
Kwa sasa tumerudi na ni wakati wa maombi.
Hold your water, let's pray.
Shika maji yako tuombe.
My God, in the name of Jesus, you identified yourself to Moses as the God of Abraham, Isaac, and Jacob, showing him and assuring him that working with you, the victory is already determined, because you did it in the life of Abraham, Isaac, and Jacob. The impossibles they were facing became possible. So in the name of the Lord Jesus Christ, we pray for this person, my Lord, who has been encountering impossible issues and cases in their lives. Holy Spirit, break these impossibilities and make them to be possible. Can be the situation at work, can be the situation in the house, can be the situation in the business. Oh Holy Spirit, we call upon you and we determine. Through this water, as you bless it, they shall receive the strength that it came upon Moses to believe and trust in you. In Jesus' name, amen and amen. That's it.
Hivyo Mungu yupo pamoja nawe na atakusaidia kushinda.
God is with you and he will help you overcome. We are At the end of the program.
Tupo mwisho wa kipindi chetu.
Monday we are back.
Jumatatu tutarudi tena.
May God bless you. Bye bye.
Mungu akubariki kwa yeye.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.